Na kutoka CGTN Kimataifa, hii ni Nuru ya Mashariki tuliyokuandalia. Droni zawa mkombozi wa waathirika wa mafuriko kusini mwa China. Wanunuzi wa kimataifa watafuta suluhisho za China katika maonyesho ya teknolojia ya utengenezaji wa magari Shanghai. Na China yaweka mkazo katika kuongeza ajira za mijini ndani ya miaka 5 ijayo. Kwa hayo na mengine mengi, karibu kwenye Nuru ya Mashariki. Jina langu ni Jacob Mogoa, usiondoke. Na mafuriko makubwa yaliyosababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha katika mkoa wa Guangxi kusini mwa China yamekatiza barabara, mawasiliano na huduma za msingi katika vijiji kadhaa. Hata hivyo, droni zimeibuka kuwa njia muhimu ya kufikisha misaada kwa maelfu ya wakazi waliokwama. Ronald Mutie anaripoti zaidi.
Siku kadhaa za mvua kubwa zimesababisha mafuriko makubwa katika mkoa wa Guangxi, huku maeneo mengi yakikumbwa na kukatika kwa umeme, mawasiliano na barabara. Kutokana na ugumu wa boti za uokoaji kufikia katika baadhi ya vijiji, waendeshaji wa droni, wafanyakazi wa kampuni za teknolojia na watu wa kujitolea wameunda kikosi maalum cha kusafirisha misaada kwa njia ya anga.
We set up a chat group upon our arrival. Now we have about 400 people in this chat group. Every day we monitor incoming requests in the group. When there is a task, we will take it and then deliver the supplies immediately.
Katika mji wa Yimbiao, droni zimekuwa zikipeleka maji ya kunywa, chakula na dawa kwa wakazi waliokwama. Maafisa wanasema baadhi ya maeneo hayawezi kufikiwa kwa urahisi kutokana na mafuriko, jambo linalofanya droni kuwa njia ya haraka na salama ya kusambaza misaada. Wakazi wa vijiji vilivyotengwa wamekuwa wakikabiliwa na upungufu wa chakula, huku droni zikihakikisha misaada inawafikia kwa wakati.
For some areas, a rescue boat might take 2 to 3 hours for a round trip. But with our transport drones, it takes just 3 to 4 minutes to get there. Each drone can carry up to around 100 kilograms of goods per trip. Many people in the isolated villages have run out of food. Large aircraft cannot land, and it is not easy for boats to reach there. With drones, we can reach these locations in 5 to 10 minutes, ensuring residents can get a proper meal.
Maelfu ya wanunuzi wa kimataifa wamejitokeza katika maonyesho ya teknolojia na suluhisho za utengenezaji wa magari ya mwaka huu yanayofanyika mjini Shanghai, China, wakisaka teknolojia za kisasa zitakazoboresha uzalishaji katika viwanda vyao. Waandalizi wanasema ongezeko la wanunuzi kutoka nje ya nchi linaashiria kuimarika kwa nafasi ya China kama kitovu cha suluhisho za kisasa za viwanda duniani. Simiyu Wanjala anatueleza zaidi.
Maonyesho ya teknolojia na suluhisho za utengenezaji wa magari ya mwaka 2026 yamefunguliwa rasmi jijini Shanghai, yakiwakutanisha zaidi ya waonyeshaji 700 wanaowasilisha ubunifu katika maeneo mbalimbali ikiwemo teknolojia za uchomeleaji, upakaji rangi, roboti za viwandani pamoja na mifumo ya uzalishaji inayotumia akili bandia, yani AI. Mwaka huu waandalizi wanasema idadi kubwa ya wanunuzi kutoka mataifa mbalimbali imeongeza uzito wa maonyesho haya, huku wengi wao wakitafuta teknolojia na suluhisho zitakazoboresha uzalishaji katika viwanda vyao.
We are looking for alternatives to our actual control series and other, general possibilities to have maybe better network connections and other possibilities.
Maonyesho haya ambayo yamekuwa yakifanyika jijini Shanghai kwa zaidi ya miongo 2 yanashuhudia mabadiliko makubwa mwaka huu kutokana na ongezeko la wanunuzi wa kimataifa wanaotafuta si vipuri vya magari pekee bali pia kile wanachokiita suluhisho za China kwa ajili ya maendeleo ya viwanda vyao. Hata kabla ya maonyesho kufunguliwa rasmi, waandalizi walikuwa tayari wamepokea maombi 300 ya ununuzi kutoka karibu kampuni 100 za kigeni, jambo linalodhihirisha kuongezeka kwa imani ya wanunuzi wa kimataifa katika teknolojia za uzalishaji zinazotengenezwa China.
Tunafurahia sana kuona wanunuzi wa kimataifa wakichukua hatua ya kuja China wenyewe kutafuta bidhaa. Wamesema wazi kuwa wana imani na bidhaa zinazotengenezwa China na wanataka kupata suluhisho za China zitakazosaidia masoko yao nyumbani. Ninaamini huu ni mwanzo wa mabadiliko makubwa.
Kwa mujibu wa takwimu za forodha za China, mauzo ya magari nje ya nchi yaliongezeka kwa zaidi ya asilimia 48 katika miezi 5 ya kwanza ya mwaka huu.
China imeweka malengo mapya ya kuongeza nafasi za ajira mijini na kudumisha kiwango cha ukosefu wa ajira kisichozidi asilimia 5.5 katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Hatua hiyo ni sehemu ya mpango wa maendeleo wa sekta ya rasilimali watu na hifadhi ya jamii wa mpango wa 15 wa miaka 5 ijayo. Tom Wanjala anatueleza zaidi.
Mpango huo uliotolewa Alhamisi na Wizara ya Rasilimali Watu na Hifadhi ya Jamii unaeleza kwamba serikali inalenga kuunda idadi kubwa ya ajira mijini huku ikihakikisha kiwango cha ukosefu wa ajira kinachopimwa mijini kinabaki ndani ya asilimia 5.5 katika kipindi hicho. Aidha, serikali imeweka lengo la kuwasaidia watu milioni 25 waliopoteza ajira mijini kupata kazi mpya pamoja na kutoa msaada wa ajira kwa watu milioni 6.5 wanaokumbana na changamoto za kupata ajira. Katika kuimarisha ujuzi wa wafanyakazi, China inapanga kutoa mafunzo ya stadi za kazi yanayogharimiwa na serikali zaidi ya milioni 50. Kati ya mafunzo hayo, milioni 17.5 yatalenga wafanyakazi wa wahamiaji kutoka maeneo ya vijijini ambao ni kundi muhimu katika nguvu kazi ya mijini. Kwa upande wa hifadhi ya jamii, mpango huo unalenga kuhakikisha zaidi ya asilimia 95 ya wananchi wanaendelea kunufaika na mfumo wa msingi wa bima ya pensheni ya uzee. Vilevile, idadi ya wanachama wa bima ya ukosefu wa ajira inatarajiwa kuongezeka hadi watu milioni 255, huku bima ya majeraha yanayotokana na kazi ikitarajiwa kuwafikia watu milioni 345. Mpango huo pia unakusudia kuongeza thamani ya mifuko ya pensheni ya ziada inayotolewa na waajiri kufikia zaidi ya yuani trilioni 9 ambazo ni sawa na takriban dola za Marekani trilioni 1.32 ifikapo mwishoni wa kipindi cha mpango wa 15 wa miaka 5.
Reli ya Tazara Zambia, ambayo ni kiungo muhimu kinachounganisha Afrika Mashariki na Afrika Kusini, mwaka huu inaadhimisha miaka 50 tangu kuanza kutumika. Ilizinduliwa rasmi mwaka 1976. Nilizamia taarifa hiyo na kukuandalia ripoti ifuatayo. Reli hiyo imeendelea kuwa alama ya urafiki wa kudumu kati ya wananchi wa China, Tanzania na Zambia. Maadhimisho mwaka huu yanaenda sambamba na kuanza rasmi kwa mpango mkubwa wa kuikarabati na kuiboresha reli hiyo, huku kazi za utekelezaji zikianza mwaka huu wa 2026. Katika kuadhimisha miaka hiyo 50, hafla ya kutoa heshima ilifanyika Julai 7 katika makaburi ya wataalamu wa China yaliyoko nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ambako wamezikwa wafanyikazi 51 wa China waliopoteza maisha wakati wa ujenzi wa reli hiyo. Hafla hiyo ilihudhuriwa na balozi wa China nchini Tanzania, Chen Mingjian, pamoja na wawakilishi wa serikali za Tanzania na Zambia. Akizungumza katika hafla hiyo, Chen Mingjian alinukuu maneno ya hayati Rais wa Tanzania Julius Nyerere.
Hapo zamani reli zilizojengwa na wageni barani Afrika zililenga kupora utajiri wa Afrika.
Le président Julius Nyerere a fait l'éloge de cette ligne ferroviaire. Autrefois, la construction de voies ferrées par des étrangers en Afrique avait pour but de piller les richesses de l'Afrique.
Wachina walijenga reli hii kwa lengo tofauti kabisa.
Les Chinois l'ont fait dans un but tout à fait différent.
Walijenga ili kutusaidia.
Ils l'ont construite pour nous aider.
Reli ya Tazara yenye urefu wa kilomita 1860.5 ilifadhiliwa na China kupitia mkopo usio na riba wa karibu yuani bilioni 5. Zaidi ya wahandisi, mafundi na wafanyikazi 50,000 kutoka China walishiriki katika ujenzi wake. Wengi wao walifariki kutokana na magonjwa ya kitropiki, mafuriko, kung'atwa na nyoka na kushambuliwa na wanyama pori, pamoja na changamoto nyingine za mazingira na jiolojia zilizojitokeza wakati wa ujenzi. Mkurugenzi mkuu wa Tazara Bruno T. Chingandu alisema miaka 50 iliyopita ujenzi wa reli hiyo ulikuwa miongoni mwa miradi mikubwa na yenye changamoto zaidi ya kihandisi kuwahi kutekelezwa barani Afrika.
Kupitia milima, mabonde, mito na maeneo yenye miinuko mikubwa, maelfu ya wafanyikazi kutoka Tanzania, Zambia na China walifanya kazi bega kwa bega katika kujenga reli ambayo wengi waliamini isingewezekana kukamilika.
Il y a 50 ans, la construction du Tazara constituait l'un des projets d'ingénierie les plus ambitieux jamais entrepris sur le continent africain. À travers montagnes, vallées, rivières et terrains accidentés, des dizaines de
Kwa sasa Msafiri Mpauka, ambaye ndiye msimamizi wa makaburi ya wataalamu wa China, anasimamia matengenezo na usalama wa eneo hilo. Alisema kila anapotazama makaburi hayo hukumbuka mchango mkubwa wa wataalamu hao katika kujenga reli inayounganisha Tanzania na Zambia.
Ninahisi huzuni kubwa ninapowaona wataalamu hawa wa China waliolala hapa.
Ressens une profonde tristesse lorsque je vois ces experts chinois reposent ici.
Wao ndio waliojenga reli hii inayounganisha Tanzania na Zambia.
Qui ont construit le chemin de fer reliant la
Kila ninapokuwa hapa najivunia kuwa karibu na watu walioacha alama yao kubwa katika historia ya reli hii.
Kadri miaka ilivyopita, uchakavu wa miundombinu ulipunguza uwezo wa reli hiyo kusafirisha mizigo na abiria. Mwezi Novemba mwaka jana, serikali za Tanzania, Zambia na China zilizindua kwa pamoja mradi mkubwa wa kuifanyia ukarabati na maboresho. Mbali na kukarabati miundombinu ya reli, mradi huo pia unalenga kuboresha mifumo ya forodha na taratibu za kuvuka mipaka ili kurahisisha biashara. Unatarajiwa kuongeza usafirishaji wa abiria, madini na mazao ya kilimo kati ya maeneo ya ndani na bandari za pwani, kuboresha maisha ya wananchi wanaoishi kando kando ya reli na kuzalisha ajira zipatazo 10,000. Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchukuzi na Usafirishaji ya Tanzania, Fredrick Mwalusaka, anasema TAZARA imeendelea kuwa mhimili muhimu wa biashara ya kikanda.
Bidhaa zetu nyingi husafirishwa kupitia ukanda wa TAZARA na pia bidhaa nyingi tunazoagiza hupitia njia hii. Hivyo reli hii imekuwa na mchango mkubwa katika kuimarisha biashara ya kikanda na kuendeleza ushirikiano wa kiuchumi miongoni mwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yaani SADC.
China imeweka lengo la kuvutia watalii milioni 190 kutoka nje ya nchi kila mwaka ifikapo mwaka 2030 kupitia mpango mpya wa maendeleo ya utalii wa miaka 5 unaoonyesha dhamira ya nchi hiyo ya kuimarisha sekta ya utalii, kuongeza matumizi ya watalii na kuimarisha ushirikiano wa kimataifa. Hamis Darwish anaripoti zaidi.
Mpango huo ulioidhinishwa na Baraza la Serikali la China unalenga kufikisha matumizi ya watalii wa kimataifa nchini China hadi zaidi ya dola bilioni 150 za Marekani kwa mwaka ifikapo mwaka 2030. Aidha, unakusudia kuboresha ubora wa huduma za utalii na kuimarisha nafasi ya sekta ya utalii ya China katika soko la kimataifa. Ili kufanikisha malengo hayo, China itarahisisha zaidi huduma kwa watalii wa kimataifa katika hatua zote za safari zao, kuanzia kuwasili hadi kuondoka nchini. Mpango huo unajumuisha kupanua orodha ya nchi zitakazonufaika na utaratibu wa kuingia China bila viza, kuongeza safari za ndege na reli za kimataifa, pamoja na kuboresha huduma za malipo, usafiri, mawasiliano na malazi kwa wageni kutoka nje ya nchi. Vilevile, serikali itarahisisha utaratibu wa kurejesha kodi kwa watalii wanaonunua bidhaa nchini China. Huduma za lugha nyingi pia zinatarajiwa kuimarishwa kupitia mafunzo zaidi kwa waongoza watalii wanaozungumza lugha za kigeni na matumizi mapana ya vifaa vya kutafsiri vinavyotumia teknolojia ya akili bandia. Mpango huo pia unapendekeza kuanzishwa kwa mtandao wa kitaifa wa utalii wa kimataifa utakaounganisha miji mikubwa ya kuingilia wageni na vituo vya kimataifa vya biashara na matumizi. Aidha, China inalenga kuendeleza maeneo zaidi ya kisasa ya ununuzi yatakayokidhi mahitaji ya watalii kutoka mataifa mbalimbali.
Je, wajua sasa kuna malori yanayotumia umeme? Zaidi ya malori 100 ya umeme yameanza kufanya kazi ya kusafirisha mkaa kaskazini mwa China. Lakini sio kutumia umeme tu, malori hayo hujiendesha yenyewe na kufanya kazi saa 24. Zakia Peng anatufahamisha kwenye sehemu yetu ya Ifahamu China.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Kundi la malori 100 ya umeme yasiyo na dereva yameanza kufanya kazi katika mgodi wa makaa ya mawe wa Yiming ulioko kwenye mkoa wa Mongolia ya ndani wa China ili kuboresha ufanisi na kupunguza gharama kutokana na teknolojia ya hali ya juu. Malori haya yanayofanya kazi kwa saa 24 yanajiongoza na yanaweza kuongeza ufanisi wa usafirishaji wa makaa ya mawe kwenye mgodi huo kwa 20% kwa msaada wa vitambuzi na mtandao wa internet. Meneja wa mgodi huo Shu Yingqiu ametambulisha kuwa kama lori likikutana na ng'ombe au kondoo njiani, linaweza kutambua wanyama hao kutoka umbali wa takriban mita 100. Hii inawezeshwa zaidi na rada za mawimbi ya milimita 4, lida 5 na kamera 6 za kuona zilizowekwa kwenye kila gari.
Kupitia mtazamo wa kujitegemea na kufanya maamuzi, lori linaweza kuchukua hatua za usalama kama vile kufunga breki ya dharura au kukwepa kama likigundua kitu kigeni. Data za kijiografia zilizokusanywa na lori itapakiwa ili kuunda ramani iliyoboreshwa kila mara na kuwezesha malori yote kuboresha njia zao kulingana na hali halisi za barabara. Zaidi ya hayo, malori haya yanayotumia umeme yanakadiriwa kuokoa zaidi ya tani 15,000 za mafuta ya dizeli kwa mwaka. Kulingana na takwimu husika, gharama za nishati za kila mwaka kwa kawaida huchangia zaidi ya asilimia 40 ya gharama za usafirishaji wa makaa ya mawe. Gharama ya kusafirisha makaa ya mawe ni karibu yuan 12 kwa kila mita za ujazo kwa kutumia malori ya kawaida. Kutokana na ufumbuzi huu wa umeme, gharama hiyo imepungua chini ya yuan 7 kwa kila mita za ujazo. Kwa mujibu wa Chama cha Taifa cha Makaa ya Mawe cha China, mwaka 2024, idadi ya jumla ya malori yasiyo na dereva yaliyopelekwa kwenye migodi ya wazi kote nchini China ilikuwa karibu 2,500 na idadi hiyo inatarajiwa kufikia 5,000 mwaka huu, ikiwakilisha ukubwa wa soko wa yuan bilioni 20. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Na mtazamaji, sasa basi ni wakati wa kujifunza lugha ya Kichina. Katika sehemu hii tunakuletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua na kwa njia ambayo ni rahisi na ya kuvutia. Basi karibu basi kwa pamoja tuweze kujifunza lugha ya Kichina.
Mambo, karibu katika darasa la Kichina la YCT.
第五课，再吃几个。
Kujifunza herufi za Kichina. Tafadhali chagua herufi sahihi za Kichina kulingana na Pinyin, kisha mfuatishe mwalimu kuandika.
给。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
最。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个。
Tuangalie kosa liko wapi katika herufi ya pili. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami. Nyumba ya Mazingaombwe. Karibu kwenye nyumba ya Mazingaombwe. Soma maneno kwenye mpira wa Mazingaombwe. Unaweza kupata nyota za bahati na matakwa yako yatatimizwa.
宝。想。
Kazi ya kufanya nyumbani kwa leo ni kuandika herufi za Kichina, na kesho tutaendelea kujifunza Kichina.
Kufikia hapo ndipo tunapokamilisha makala haya ya Nuru ya Mashariki. Usikose kujiunga nasi tena juma lijalo sana wakati kama huu kwa makala mengine ya Nuru ya Mashariki. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kuletea makala haya, mimi ni Jacob Mogoa nikisema shukran kwa kuwa nami.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.